Katika taarifa ya tanzia ni kwamba polisi wamepata viwiliwili vya mwili wa mwanamke aliyekuwa mfanyakazi wa shamba la maua aliyepotea kwa njia ya kutatanisha miezi miwili iliyopita huko Naivasha, kaunti ya Nakuru. Baada ya kufanya operesheni ya saa 3, polisi walipata miguu na mkono mmoja katika shimo la choo mtaa wa Industrial Area. Washukiwa wawili, mmoja akiwa mpenzi wa mwathiriwa, wamekamatwa kwa kudaiwa kuhusika katika mauaji ya Sarah Nafula. Wiki jana wawili hao waliongoza maafisa wa ujasusi hadi katika nyumba moja kuukuu ambapo walifaulu kupata fuvu la kichwa kabla ya kupata viwiliwili hivyo hii leo. Biwi la simanzi lilitanda miongoni mwa majirani na wafanyakazi wenza wakati polisi wakipata ushahidi huo.
Akakuwa mteja kwa simu. So ile hali ya kufuatilia kufuatilia, tukakuwa eager, tukataka kujua ni kwa nini hapatikani kwa simu. Na nyumbani pia tulikuwa na matanga, so ilikuwa tumfahamishe. Ilifika extent tukakuwa curious juu Sarah alikuwa amepotea, na mwenye huyu rafiki yake alikuja na kifunguo ya kwake akaenda hadi kwake nyumbani. So alipoulizwa Sarah ako wapi, akaanza kutueleza Sarah ameenda Saudi Arabia, na ilhali Sarah mwenyewe hajatuambia pahali ameenda, juu alinyamaza hivyo, yeye anatuambia ameenda Saudi Arabia. So ndiposa mama akachukua jukumu, akakuja akapiga ripoti Gilgil Police Station, akashikwa, lakini hakukuwa na ushahidi wa kutosha, akaachiliwa baadaye. Baada ya hapo ndo uchunguzi ukaanza, mwishowe akapatikana kuwa alikuwa ashamuua.
Waliwahi kosana hata wakapelekana hiyo Gilgil Police Station siku moja, ambayo kijana alikuwa amepiga msichana na msichana akawa amelalamika, lakini wakawa wamesuluhisha hiyo maneno tofauti zao. Wakati aliuliwa walikuwa wametengana, msichana alikuwa anakaa kwake Naivasha, Gilgil, na kijana alikuwa anakaa hapa Naivasha.
Mtazamaji, leo tunakuuliza umewahi kufaidika kupitia hazina yoyote ya serikali na ilikuwa ni hazina ipi? Na je, unaufahamu kuhusu hazina ya